List ya mastaa ambao wameamua kuachana na uovu kabisa na kumrudia Mwenyezi Mungu ama kumrudia Mwenyezi Mungu, na moja kati ya watu hao ni Snura. Na uzuri ni kwamba Snura yeye alishaamua kutangaza mapema kabisa kwamba jamani, yeye nimeachana na masuala ya dunia, kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wale wenye nyimbo zangu, naomba mufute, muachane kabisa na hizo nyimbo zangu kwa sababu si kitu kizuri katika hii njia ambayo nimeamua kuiendea sasa hivi. So Snura kwa sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajisitiri, yani ni mtu sijui nikwambieje, nadhani mwenyewe unaiona picha kuanzia mikono, uso, yani huwezi kuona hata unyayo wake kwa jinsi ambavyo Snura ameamua kujisitiri.
Wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya.
Alitaka kuacha kimya kimya, lakini kutokana na nyimbo zake kuendelea kupigwa ameamua kutangaza. Na uzuri ni kwamba bado yuko na mume wake yule yule handsome boy aliyetokaga kwa Nisha akamchukua. Sasa hivi bado wanaendelea na hii imani nzuri kabisa ambayo ameamua kuingia na kustiki hapo na kufanya maisha yake kuwa kumtegemea Mungu zaidi, yani maisha yake ameamua kuyaelekezea kwa Mungu zaidi, na naamini mambo bado yanaendelea vizuri. Of course wapo watu wengi waliojaribu kuipita hii njia lakini akawashinda. Mfano mmoja ni Mzee Yusuf, yeye aliamua kuingia Uislamu, baadaye tukaona tena amerudi katika masuala ya taalab. Nadhani kule kulikuwa kuna mbana sana kutokana na kazi zake anazozifanya, na hiyo ikampelekea kuweza kurudi katika mambo ya kidunia. So Snura ni mojawapo ya watu ambao waliweza kubadili ama kubadilika kabisa na kumrudia Mwenyezi Mungu.
Angela, mimi kama Samia Queen ninasema kesho tuna jambo letu.
Huyu anaitwa Angela na juzi kati ametangaza kuachana na swala la muziki na ameamua kumrudia Mungu pia katika njia ya Ukristo ama dini ya Ukristo, na amesema kwamba ameokoka. So mpaka sasa hivi hatuwezi kuthibitisha moja kwa moja hilo mpaka tutakapoona kweli hatoi nyimbo nyingine na tutakapoona kweli amestiki katika masuala ya kiimani na kwenda kumtumikia Mungu, kwenda kwa Mungu, kwa sababu pia kama ilivyokuwa kwa Mzee Yusuf, tumeona pia kwa Gigy Money ashawahi kwenda kanisani akatoa ushuhuda mpaka akalia pale kwa Nabii Malisa, lakini baadaye tukamuona tena anaendelea kubang bang mtaani kama kawaida, yani hana anachopoteza. Nadhani pia ni kwa sababu ya nature ya kazi yake Gigy haiwezi kumruhusu yeye kustiki upande mmoja tu, kwamba asiende kidimbwi, asiende kupanda juu ya meza, hiyo itakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kwa upande wa Angela, yeye ameamua jamani, ameamua kabisa. Amesema ameamua kuwa katika dini hii ya Ukristo. Sasa wacha tuone jinsi ambavyo atafanya. Lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameamua kuondosha picha nyingi sana ambazo zilikuwa hazina maadili. Nyinyi wenyewe mkipitia huu ukurasa nadhani mnaweza mkaona hapa, bwana ameondosha picha nyingi sana sana sana, na ameacha picha ambazo hazijamwacha mwili wake wazi, picha ambazo amevaa nguo ambazo zimemfunika, ndio picha ambazo ameziacha. Lakini pia katika DP yake kuna picha ambayo inasema God is calling you. Nadhani mtu akishaanza kufanya vitu kama hivi ama kuposti vitu vya namna hii, unaweza ukaona tu jinsi gani ambavyo kweli ana nia ya kutaka kubadilika ama ana nia ya kubadili mwenendo wake kwa namna moja ama nyingine. Kabla hatujaendelea mbele na list yetu, hebu tumuangazie Sanchoka ama Suraya. Huyu yeye alibadili mpaka jina, na huyu aliamua kutoka katika Ukristo na kuhamia katika Uislamu, yani akajifunza dini ya Kiislamu. Huyu ni socialite, ni mtu wa Instagram, mtu wa mitandao na vitu kama hivyo. Yeye aliamua kuondokana na dini ya Kikristo kuhamia katika dini ya Kiislamu baada ya kuolewa na mwanaume wa dini ya Kiislamu na akazaa naye pia mtoto mmoja, lakini kwa bahati mbaya mwanaume yule akapata shida ya kukutwa na vitu fulani hivi haram haram na akafungwa huko jela. Kwa sasa bidada akawa amebaki uraiani peke yake. Kama mnavyoelewa jamani, haya maisha haya bila kuwa na mtu wa kukutekea inakuwa ni ngumu. Na mwanzo alipoingia katika dini akawa anajifunza na nini, alikuwa anajistiri sana. Utaona hapa kuna video zake na picha zake wakati amejistiri, maana mwanzo alikuwa hajistiri, baadaye akaamua kujistiri yeye pamoja na kitoto chake kizuri sana. Na huyu ni mwanae kweli? Sina hakika na hilo jamani.
Sijafanya research, sitaki kualisha matango pole. Okay, so akawa anajistiri kama hivi na nini, anakutana na watu ambao wanajistiri pia, lakini baadaye sasa, baada ya mume kuondoka, akarudi katika ile hali yake ya awali, na siku hizi haya ndio mavazi ambayo amekuwa akiyavaa, na hii inamaanisha kwamba hapo swala la Uislamu limeshawekwa pembeni na maisha mengine yanaendelea. Na huyo ndio Sanchi World ambaye alibadili mpaka jina na kuitwa Suraya, jina zuri kabisa la Kiislamu hilo, lakini kwa sasa ametoka katika hiyo dini kwa namna moja ama nyingine, pengine anaendelea, lakini we never know. Star mwingine ambaye siku hizi ameamua kuielekea sana dini ni huyo Batuli actress. Yeye hajapiga kelele wala kutoa matangazo. Nadhani hiki ndio pia Snura alitaka kukifanya awali, lakini ikashindikana kwa sababu tayari ana miziki ya chura na ruka ruka chura. Sasa miziki ile watu wanacheza vibaya sana kwenye zile videos, so pengine aliona zinaendelea kupigwa na nini, ndio maana akaja public na kuwaomba Watanzania waweze kumstiri na kuachana kabisa na hizo nyimbo, na kama unayo kwenye simu aliomba ufute na zisipigwe tena redioni. Lakini Batuli kwa sababu yeye kazi yake nature yake ilikuwa tu ni maigizo na nini, yeye hajataka kupiga kelele, isipokuwa anaamua kuonesha dunia kwamba jamani, ukiamua kuwa mwanamke ambaye unaifuata dini unaweza. Yeye siku hizi amekuwa akivaa sana mavazi ya kujistiri kama ambavyo mnamuona, amekuwa ni mwanamke na ngai, mwanamke na nusu, tofauti na zamani. Unajua zamani ilikuwa tunaamini kwamba ili uwe msanii basi ni lazima uache mwili wako wazi, lazima uvae nguo za hovyo. Lakini dada yetu siku hizi amekuwa ni mtu wa swala sana, japokuwa hajaacha bado kuvaa nguo za aina nyingine, lakini sio nguo zitakazomfanya awe na muonekano wa hovyo. Amekuwa tu anavaa nguo zinazomstiri. Bwana, anavaa nguo zake mwenyewe za kupendeza. Sijui mnanielewa. Unajua unaweza ukavaa nguo ya heshima na ukapendeza. Kwa mfano uvae nguo kama hii hivi, si mtu anaweza hata akadhani wewe ni milionea una mahela mengi, kumbe ni kujipenda tu na kuhakikisha unajistiri. Siku zote muonekano wako ndio kitu cha kwanza ambacho kinakutambulisha wewe. Kwa hiyo before hujaenda mahali popote, make sure unavaa jinsi ambavyo watu watakudefine huko unakokwenda. Ukivaa vibaya watu watakudefine hivyo hivyo, ukivaa vizuri watu watakudefine hivyo hivyo. So muonekano wako kwa mara ya kwanza kwa watu unamata sana, kwa sababu hivyo ndivyo watu watajua ulivyo. Hata kama kesho yake utavaa vizuri, lakini jana ulivaa vibaya, ndugu yangu, we andika tu umeumia.
Siku nyingine tena ya utafutaji, tunakula kwa jasho. Guys, karibuni sana. Nyuma yangu kama hivi mnavyoona, nina mashine zote.
Huyu ni Batuli na yes, siku hizi ameamua kubadilika na kuwa mtu wa Mungu. Nikisema mtu wa Mungu nadhani mnanielewa, kupunguza madhambi ama kuondokana na madhambi na kuwa mtu mwema. Hata kama hajayamaliza kabisa madhambi yake, lakini amebadilika kwa namna moja ama nyingine na kuwa mtu mwema kabisa. Sasa nadhani tumalize na dada yetu Mona Love, ambapo yeye aliamua nadhani ni kama miaka miwili mitatu nyuma, aliamua kuachana kabisa na masuala ya kidunia na akaamua kumrudia Mungu. Katika posti zake nyingi utakuta anamtaja Yesu, anamzungumzia Yesu, anamwongelea Yesu, ana preach, preach girl. Lakini mavazi na nini bado watu wamekuwa wakiendelea kumtilia mashaka kwamba bwana Muna, mbona umeokoka alafu bado unavaa hivi? Lakini yeye ndo njia ambayo ameamua kuipita hiyo, kwamba ndio nimeokoka lakini sitaparara, ndio nimeokoka lakini bado nitakuwa bad girl. Kwa hiyo huyu ni bad girl aliyeokoka, na kwa sasa hivi ame relocate huko nchini Canada ambapo ndio anaishi na amejifungua mtoto wake mmoja na maisha yake yanaendelea huko. Bwana bado anaendelea kuslay kama kawaida, lakini anaslay ndani ya Yesu. Lakini pia tunaye mama yetu mchungaji Irene Uwoya. Yeye hajaacha sanaa, anaendelea kufanya sanaa, lakini kwa sasa hivi ameamua kujikita zaidi katika kuhakikisha anamtumikia Mungu kwa asilimia kubwa kwenye maisha yake. Na ameanzisha ministry yake, yani ni kama kikundi fulani hivi cha watu ambao watakuwa wanaihubiri Injili, lakini pia wanafanya mambo kwa ajili ya Mungu, na watu wamekuwa wakimdhihaki na nini. Sometimes wanataka hata kumkatisha tamaa. Najua jamani, binadamu ni binadamu tu. Unapomkatisha tamaa anaweza akakata tamaa kweli. So watu wangejitahidi kuachana na masuala ya kumsema sema mtu ambaye ameamua kuiendea njia iliyonyooka na wakamtia moyo ili kuendelea kufanya mambo yaliyo mema. So Uwoya Ni moja kati ya watu ambao wameamua kurudi katika njia ama katika imani ambayo wamelelewa nayo. Lakini pia tunaye Agrey, huyu alikuwa tu ni maarufu wa Instagram ambaye pia alikuwa akijihusisha na vitendo vya ushoga, lakini sasa hivi ameamua kuacha kabisa vitendo hivyo na kumrudia Mungu, na kwa sasa ameokoka, anampenda Yesu. Na ukipita katika ukurasa wake wa Instagram utaona jinsi ambavyo amekuwa akilitangaza neno la Mungu huko, utaona jinsi ambavyo Mungu amemuinua na amemkutanisha na watu wengi, lakini pia amemkutanisha na watu wakubwa sana, lakini pia amekuwa akitoa elimu jinsi ambavyo unaweza kumlinda mtoto wako ili asije akapita njia ambayo amepita yeye. Agrey ameokoka mara baada ya kupitia katika wakati mgumu sana kwenye maisha yake, baada ya kuumwa almanusra apoteze maisha yake na Mungu akamuonekania katika hali hiyo. Basi hapo ndipo alipoamua kumkabidhi Yesu Kristo maisha yake awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sasa hivi amekuwa ni balozi mzuri sana wa neno la Mungu, amekuwa akiwaelekeza watu wengi vitu vingi kabisa kuhusiana na malezi ya watoto ili kuwaepusha na kuwaokoa na haya masuala ya ushoga ambayo yeye ameyapitia, kwa sababu yeye mwenyewe haikuanzia hapa, ilianzia huko utotoni mpaka kufikia hatua hii. Inamaanisha kuna mahali mzazi alifeli. Sasa Agrey asingetamani kuona mzazi mwingine anafeli tena, kwa hiyo yeye ameamua kuwa ni sijui tuite balozi wa kuhakikisha wazazi mnaelewa ni nini, ni vipi namna ya kuweza kumwepusha mtoto wako wa kiume na janga ambalo yeye lilimkumba. Mimi sina la ziada jamani mpaka hapo. Kama kuna mtu ambaye tumemsahau na wewe unajua kabisa kwamba mtu huyo ni ameamua kuacha njia mbaya na kurudi katika njia ya kiimani, hebu drop comment niambie ni nani ambaye tumemsahau hapo ili tuweze kumweka katika list yetu. Mimi sina la ziada guys. Bye bye.